Mchaga na Mbege, si ndio? Sisi ndo Yanga. Yaani binadamu ambaye anapenda sifa ni Yanga. Tunataka tutetemeshe dunia hii, bara Afrika, fahamu kubwa wa Yanga. Blaza, mimi ninachokuambia kuna mchezaji mkubwa mno. Yaani ukifika saa 6 usiku ni kama ni mkesha wa mwaka mpya ndugu yangu. Si umeelewa? Hakuna mtu ambaye atailala na kila mmoja atafurahi. Na hii ni zawadi ya mwaka 2023. Wana Yanga hawajapata zawadi ya mwaka 2023. Tunataka tuwape zawadi kubwa kuliko zawadi yoyo. Mchezaji huyo ni mkubwa mno, hawezi kuamini.
Nyepesi nyepesi ambazo mwalimu utakuwa umezipata, ni mchezaji gani huyo na kutoka nchi gani?
Ah, blaza. Mimi si nishakwambia siku zile nikuonesha na picha blaza. Yaani wewe na walaji wako wa habari wanatakiwa wachukue kitu kimoja ambacho hii itasaidia. Nimekuonesha picha. Ile picha ndio ile mchezaji ataamsha baadaye saa 5. Mimi nikisema hapa manake hata watu watashinda kuangalia hapo ya Yanga, watashinda kuangalia YouTube, kuangalia ni nani. Niliyokuonesha yule. Akiwa tofauti nakupa shilingi 10,000.
Akiwa tofauti.
Na yule niliyokuonesha nakupa shilingi 10,000. Mchezaji mkubwa mno, mno brother. Amini ninachokuambia mno.
Nimesikia mnahusishwa na mchezaji Mtanzania ambaye anatumikia TP Mazembe, Ulimwengu Thomas.
Wachezaji wakubwa wote wanapenda kucheza timu kubwa Young African. Mchezaji mkubwa anataka kuweka historia kubwa katika nchi yake. Mchezaji mkubwa lazima achezee Yanga. Shabani Nonda. Unamkumbuka wewe? Shabani Nonda. Unamkumbuka Shabani Nonda? Ambaye ametoka Yanga akaenda Nantes ya Ufaransa, apitia Yanga. Mlisho Alfa Ngasa anatoka Yanga hapa anaenda West Ham kucheza na Manchester United, anapishana mechi ya kirafiki. Unakumbuka kumbuke? Kwa mchezaji mkubwa huyu mkubwa lazima utokea kwa mzee baba. Mimi namuita bulldozer. Yule anaitwa bulldozer. Ulimwengu. Kwa lazima Ulimwengu, Thomas Ulimwengu, Tom, Uncle Tom lazima apitie Yanga akakamilishe ndoto zake za kwenda kucheza Ulaya. Tumemwambia umeenda TP Mazembe, si umeenda Ubelgiji, umeenda wapi, sio? Umeenda Ujerumani, sio? Haujapita katika mikono salama. Mikono salama ni katika Yanga. Njoo hapa Yanga, cheza hata mwaka huu tukupe kibali sisi wananchi. Alafu nenda mbele, alafu rudi, alafu uje kutulaumu sisi. Kwa maana yake tumemwambia mchezaji mkubwa njoo. Ulimwengu ni striker mkubwa sana. Yaani duniani makocha wote, hakuna kocha ambaye atakuja atasema hataki kama striker kama Thomas Ulimwengu. Na sisi kwa sababu na wananchi na tutamkaribisha haje apate ladha burudani. Sisi tunataka ladha. Na yule mabeki hawa wakina Onyango hao wakina nani wakina Chabalala hawa. Hao wanavuta mwisho wa sigara watatolewa mwanzo mwisho na Ulimwengu. Wacha masiara na Ulimwengu nini?
Nyie mnatambulisha, lakini mtani wenu katambulisha mmoja tu katulia. Hii vipi?
Hiyo ni dalili ya umaskini kwa sababu wao ndo timu mbovu kuliko timu zozote katika ligi kuu Tanzania bara. Na timu yao wanatakiwa sajili sana kuliko sisi. Sisi brother tuna ngao ya jamii brother, unaelewa? Tuna ngao ya jamii tunayo. Sisi tunaongoza ligi kuu Tanzania bara. Sisi mwaka ulioisha 2022 tumempiga Simba mara hizi, kapata sare hizi. Kwa si wale ni wabovu wanatakiwa sajili sana kuliko sisi. Lakini kwa sababu wale madunduka hawaelewi, wamekaa tu wanasubiri uchaguzi. Wanasubiri uchaguzi. Na waambie dirisha nafungwa tarehe 15. Kwa uchaguzi watauana. Kwanza wasajili kikosi, hata kama akija rais mwingine, si ndio? Au akija mwenyekiti mwingine anakuta kikosi kiko kami. Wamemokota majajuani kule, mzee baba mzee wa watu anataka kustafu, na yule ni mchezaji brother. Mchezaji atoke Yanga ndio Geita afu brother mtu wa serious bwana. Mchezaji ana miaka 50 brother. Yaani muda wote anapata stroke uwanjani unasema mchezaji bwana. Wachezaji wapo. Yaani kama anatafuta wachezaji wapo wengi zaidi. Waende kwa Afrika Magharibi, waende kwa timu kubwa kubwa kama Yanga. Tunamleta Luis Miquissone Konde Boy.
Luis Miquissone Konde Boy.
Winga Morrison, winga Luis Miquissone babake. Watatema pumzi.